Ipo hujambo, ni tarehe 6 mwezi Novemba mwaka 2023 na imetimia saa 1 juu alama. Wakati mwingine na jioni nyingine njema na teule kuweza kukuletea matangazo ya taarifa za Kirk Machweo. Yapo mengi ambayo tumeyakusanya kwenye kapu moja ili tuweze kukujuza. Karibu tuandamane mwanzo hadi tamati. Mimi ni Chris Sambu. Tuanze na taarifa kuhusiana na mitihani ya kitaifa ambapo mtihani wa KCSE umeng'oa nanga kirasmi leo hii nchini kote ambapo watahiniwa 900,000 wanatarajiwa kufanya mtihani huo. Wizara ya Elimu imetoa hakikisho kuwa serikali imeweka mikakati kuzuia udanganyifu na kuwa maeneo yanayoathirika na mafuriko yatafikiwa na mitihani kwa njia ya ndege. Kelvin Mushiri anaarifu zaidi.
Katibu wa Wizara ya Elimu Eliud Kipsang asubuhi ya leo alifika katika kituo cha kusambaza karatasi za mtihani wa KCSE kilichoko kaunti ndogo ya Westlands kushuhudia na kukagua shughuli hiyo, huku mtihani wa KCSE uking'oa nanga kirasmi. Akizungumza na wanahabari, Kipsang alisema kuwa serikali imepiga hatua kukabiliana na wale wanaojaribu kujihusisha na udanganyifu.
We've been able to deal with quite a number of spaces on social media. Quite a number of them have been brought down. Quite a number of them have been closed. Quite a number of people have been arrested. Quite a number of these people have been arrested. This week we are very sure we shall continue being very hard on these social media fellas who are giving us challenges.
Aidha, waziri huyo alisema kuwa ndege zimetolewa na serikali kusaidia kusambaza mitihani hususan kwenye maeneo yanayoathirika na mafuriko. Vile vile, Kipsang amehimiza wasimamizi wa mitihani kuwa makini kufuatia mvua kubwa inayokunya.
Kana, we were told there were two sub-counties which were facing enhanced rains, and a chopper has been released to that region. We have also another two choppers in Tana River where also there are quite some enhanced rains. And as we do this, we are urging our colleagues to be more careful so that they don't try or attempt to cross rivers where there is flooding.
Serikali pia imetoa ndege 6 zitakazosambaza mitihani kwenye maeneo ya kaskazini mashariki ambayo yamekuwa yakishuhudia mvua kubwa.
We are doing examination when we have heavy rains pounding this region. We've had floods, we've had roads cut off. Communication has become a challenge. So with the choppers, we are assured that the examination materials will reach the examination centers without any hitch.
Afisa mkuu mtendaji wa TSC Nancy Macharia akiwa katika kaunti ya Mombasa eneo la Mvita aliongoza shughuli za kusambaza karatasi za mtihani wa KCSE ambapo alisema kuwa ni walimu wa shule za upili pekee watasimamia mtihani huo. Katika kaunti ya Kiambu, afisa mkuu mtendaji wa baraza la mitihani David Njegere akiongoza shughuli hiyo alisisitiza sheria mpya ambayo inaelekeza wasimamizi wa vituo vya mitihani kusambaza mitihani kuanzia saa 2 za asubuhi na kukusanya karatasi za awamu ya pili saa 6:30 ambapo zitasambaziwa watahiniwa saa 8 adhuhuri.
Mobile phones. The rule is nobody is allowed to have mobile phones in the examination center except the center manager. All other phones should be kept in the center manager's office. If we adhere to that rule, I am sure the challenge of early exposure of the second session is going to be addressed permanently.
Katika kaunti ya Siaya, mtahiniwa mmoja aliendelea na mtihani akiwa katika hospitali ya rufaa ya Siaya baada ya kujifungua usiku wa kuamkia leo. Mitihani ilianza kama ilivyotarajiwa katika kaunti za Lamu, Taita Taveta, Kajiado na Nyeri, huku wasimamizi wakihimizwa kuwa waangalifu kutokana na mvua kubwa inayokunya. Nikiripotia runinga ya KIRK, jina langu ni Kelvin Mushiri.
Na idadi ya watu waliofariki katika ajali iliyotokea eneo la Ngata kwenye barabara ya Nakuru Eldoret imefikia watu 11 baada ya watu wengine watatu kufariki walipokuwa wakisafirishwa kuelekea hospitalini. Ajali hiyo ilitokea mwendo wa saa 9 asubuhi.
Hiyo ya Farasi Sacco ilikuwa na watu 11 ikielekea Nairobi kutoka Kitale mwendo wa saa 9 wakati ajali hiyo ilipotokea, na watu 8 walifariki wakati huo huo wa ajali.
Tuliamshwa usiku saa 9 na mlio wa magari, na mara mingi sana tukisikia mlio tunajuanga haswa ni accident, kwa sababu hii barabara yetu imekuwa na accident karibu kila wiki, lazima tukuwe na accident kwa hii barabara.
Dereva wa hiyo matatu shuttle pia ndio mmoja ambaye ameweza kuaga dunia.
Polisi kaunti ya Nakuru wanamtafuta dereva wa lori ambaye anadaiwa kutoroka baada ya kusababisha ajali hiyo aliposhindwa kudhibiti lori hilo.
Mpaka saa hizi hatujampata, lakini alitoweka baada tu ya ajali. The lorry driver actually moved from his lane to this other lane of the matatu, the opposite lane. So most likely the early morning drizzle would have been the cause, but we are yet to ascertain.
Wakazi wamelalamikia ongezeko la ajali katika eneo hilo huku wakilaumu serikali kwa kutowajibika. Agosti mwaka huu watu 3 walifariki katika ajali iliyotokea eneo hilo. Aidha, mtu mwingine mmoja alifariki mwezi wa Julai katika ajali nyingine tofauti kwenye eneo hilo. Disemba mwaka uliopita watu 10 waliangamia katika ajali kwenye eneo hilo la Ngata baada ya matatu kugongana ana kwa ana na lori.
Nahuzunika sana kwa sababu kila mara lazima tukuje tupate watu wamefariki hapa. Inatutraumatize sana, sio picha mzuri hata kwa watoto wetu kuona mili kwa barabara kila asubuhi. Na kwa hivyo tunaomba serikali, kama kweli wako na nia mzuri na sisi, tafadhali waweze kuangalia hii maneno ya ajali ya hii barabara.
Wakazi wamesema kuwa kuwekwa kwa ilani za kuonya madereva hazijasaidia kukumbana na ajali katika eneo hilo. Sasa wanataka serikali kuchukua hatua mwafaka. Serikali inaendelea na mpango wa kupanua barabara hiyo kutokana na visa vya ajali ambavyo vimeshuhudiwa kwenye barabara hilo, ila bado mpango huo haujakamilika.
Inawezekana kupitisha kutoka hapa mpaka ishikane na ile ya Sachangwan pamoja na shoulders ya barabara. Unaona kwamba hata hii lori vile waligongana, unakuta waliangukia chini mahali penye unakuta kama kungekuwa na barabara mzuri, labda mwingine angeweza kuepukana kidogo.
Watu wanaendelea kupokea matibabu katika hospitali ya rufaa ya Nakuru. Esther Nyongeza akiwa mmoja wa wale walionusurika katika ajali hiyo.
Hata mimi sikuelewa venye ajali ilitokea. Mimi niliona tu watu wanapiga nduru, pia nami napiga nduru. Sasa hata sielewi kulikuwaje, ndio tukaumia. Nilikuwa na watoto wawili, msichana pia naye aliumia, mdogo hata sijui ako wapi, sijamuona.
Kiini cha ajali hiyo bado haijadhibitika huku msako wa dereva wa lori hilo ikiendelea. Nikiripotia Kirk Machweo, mimi ni Vivian Oresha.
Sehemu kadhaa nchini zinazidi kushuhudia athari za mvua inayokunya ikiwemo kaunti za Migori, Samburu, Tana River miongoni mwa kaunti nyingine. Wakazi wa kaunti zinazoathirika sasa wanaitaka serikali kuingilia kati, wakipendekeza kaunti kutumia fedha zilizokuwa zimetengewa mvua za El Nino. Taarifa hiyo kamili naye Aida Monzatsi.
Ukulima, biashara na usafiri ndio mojawapo wa shughuli zinazoathirika kutokana na mvua hiyo inayozidi kushuhudiwa nchini, huku mafuriko yakisitisha baadhi ya shughuli. Katika kaunti ya Migori, wakulima wanakadiria hasara kubwa baada ya mimea yao kusombwa na mafuriko, sasa kukiwa na hofu ya ukosefu wa chakula siku za usoni.
Onions, melons and maize imeenda na maji yote. Kwa hivyo tumebaki na mkono bure.
Because the water submerged their houses. Again, along the lake belt, a number of horticultural crops have been destroyed, and that is their lifeline.
Wafanyabiashara katika kaunti ya Samburu eneo la Maralal vilevile wanalalamika, haswa wafanyabiashara wa miraa, kwani barabara hazipitiki.
Hii mvua imetuadhiri sana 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 sisi wafanyikazi wa miraa, kwa sababu mmea wetu ukiselewa na mazaa umeharibika. So barabara zimekatika. Kama saa hii tunapoongea hapa, miraa yenye inafaa kuwa ifike saa 1 asubuhi haijafika bado, tunaongojea kwa sababu ya matope na barabara. Miraa yetu ikifika saa 4 ama saa 5 inakuta kama magari yenye tunatuma Baragoi imeenda inalala inaharibika yote, na ni kwa sababu ya mvua.
Haya yanajiri huku wakazi katika kaunti ya Tana River wakitakiwa kuhamia maeneo ya juu ili kuepuka kusombwa na mafuriko, haswa ikiwa mto Tana utavunja kingo zake.
Watu wangu, saa hii msingoje kuathirika zaidi, mwanze kutoka huko juu pande za juu, kwa sababu hii mvua ni nyingi na itaanza kunyesha nyingi zaidi, kwa sababu watabiri washatuambia.
Tumeitisha relief food kwa wale ambao kwa wamehitajika, kwa sababu wameondoka katika makazi yao wameenda sehemu nyingine, ili wapate kusaidika kwa muda huu ambao kwa ni mgumu.
Kufuatia mpango wa awali wa serikali wa kupambana na mvua ya El Nino iliyokuwa imetabiriwa nchini, sasa serikali za kaunti zinaombwa kutumia fedha zilizokuwa zimetengewa mvua hiyo kuwasaidia wanaoathirika na mafuriko nchini. Jina langu ni Aida Munzatsi nikiripotia Kirk Machweo.
Na tukiachana na mafuriko ni kwamba huenda Wakenya wakalazimika kujifunga mkanda zaidi wa kiuchumi kufuatia kauli ya waziri wa kawi Davis Chirchir kuwa huenda bei ya mafuta ya petroli ikapanda hadi shilingi 300 kwa lita. Akizungumza mbele ya kamati maalum inayoendesha mazungumzo, Chirchir ameonya kuwa iwapo hali haitabadilika kwenye soko la kimataifa, basi Kenya italazimika kukabili hali ya bei ghali ya mafuta.
The pump. We hope it doesn't get there. So we are almost managing scaling the heights as we chew the gum every day to make sure we do manage this frame. And because I did say, Chair, that these are products which are real drivers of inflation. And so we are conscious, honorable members, we are working on it on a day-to-day basis to make sure that though it's a global challenge, we do obtain the best price for our country. Kenya is a gateway for Uganda, Kenya is a gateway for Congo, South Sudan, and so we are not just managing for Kenya, we are trying to really obtain the best as a gateway because of our port of Mombasa, which services the other countries which are landlocked in the region. That if the Hamas-Israeli war continues, in the coming months, we are likely to see an accelerated increase in the prices of petroleum product, and that could go as high as $150 per barrel, not $150 per liter, as published by KBC. And it's basically looking at the future. It's an article which is published. Your Excellency, it is geopolitics which we are discussing in this room today, to the extent that the pricing of petroleum products has exacerbated the depreciation of the shilling in the last short while by about 25.
Wachuuzi wanaoishi na ulemavu wamefanya maandamano katika barabara ya City Hall hapa jijini Nairobi, ambapo wamemtaka Gavana Johnson Sakaja kuondoa amri aliyoweka ya wachuuzi kuondolewa katikati mwa jiji la Nairobi.
Shughuli za usafiri zimekatizwa katika barabara hii ya City Hall. Hii ni kufuatia amri iliyotolewa na gavana wa Nairobi Johnson Sakaja ya kwamba wachuuzi waondolewe katikati mwa jiji la Nairobi. Hii ikiwa ni mara ya pili ya wachuuzi hawa wanaoishi na ulemavu kufanya maandamano baada ya kutofanikiwa kuzungumza na gavana huyo wa Nairobi wiki jana.
Yeye alituignore. Sasa tukakuja hapa demonstration last week, bado tukakongea na CS whereby akatuambia kwamba atakuwa na solution, na bado mpaka saa hii hatujapata ile suluhisho. Leo tumekuja tumekaa pale, tumempatia muda akuje aongee na sisi, lakini bado hakutokea. Kwa hivyo imebidi sasa tukuje hapa.
Kulingana na amri aliyoitoa gavana huyo wa Nairobi ni kuwa wachuuzi watakubaliwa katikati mwa mji wa Nairobi kuanzia saa 10 jioni, pendekezo ambalo wafanyabiashara hawa wanapinga haswa kutokana na hali yao ya ulemavu.
Lakini sasa naomba
Hii kilio yetu tumejaribu kuongea wapi wapi wapi, hatusikiki. That's why tunaona tumekuja hapa mbele, tumeweza kufanya hii maandamano juu sasa hatuna amani. Sasa ukienda huko CBD disability hatufanyi kazi, na tulikuwa tunaomba Sakaja akuje ongea na sisi. Sisi ni
Kufuatia amri hiyo sasa, wafanyabiashara hawa wadogo wadogo wametaja kunyanyaswa na askari wa kaunti, jambo ambalo limewafanya kuandamana kama njia ya kusikizwa kwa malalamishi yao na Gavana Sakaja, wakitarajiwa kupata njia mbadala ya kufanya biashara zao ili kujikimu kimaisha.
Kazi zetu hatukupewa nafasi, walikuja tu na kusichukua. So hata saa hii tunapoongea kuna watu wengi sana wetu ambao kazi zao zilishikwa na askari wa barasa na wako nazo. So unaona kuna a lot of discrimination. Kwa hivyo sababu tuko hapa, tunataka governor tukae chini na yeye atuelezee jinsi ambao amefanya wale wengine, sisi ametuweka wapi. Ya pili, aconsider ya kwamba maisha ya mlemavu ni gharama.
Watu hao wanaoishi na ulemavu wanamtaka gavana wa Nairobi Johnson Sakaja kuwaruhusu kuendeleza biashara zao katikati mwa jiji la Nairobi ili kujikimu kimaisha. Nikiripotia Kirk Machweo kutoka kaunti ya Nairobi, mimi ni Valerie Wachira.
Walimu wakuu wa shule za msingi wametoa wito kwa serikali kuajiri walimu zaidi ili kukidhi mahitaji ya idadi kubwa ya wanafunzi wanaojiunga na shule. Katika kongamano la walimu hao linaloendelea jijini Mombasa, walimu wakuu hao aidha wangependa suala la nyongeza ya mishahara, usalama wa walimu kwenye maeneo tata na pia mfumo wa CBC kuangaziwa kwenye kongamano hilo. KEPSHA imetaka serikali kuangazia changamoto zote zinazoikumba sekta ya elimu haswa wakati huu ambapo mfumo wa 844 unafutiliwa mbali.
Kwanza kabisa ni kusikia zaidi mipangilio ambayo iko kuhusu CBC. Pamoja na hayo, tunaona kama kazi sisi kama walimu wakuu kazi zimeongezeka na tunahitaji kuwa motivated better, na kwa hivyo tunatarajia kwa conference hii wataongea pia kuhusu mshahara, kitu kama hicho.
Issues to do with infrastructure in our schools, issues to do with the staffing in our schools. All this have been raised and we have invited different directors to come and address them within this week. Sisi tungefurahia ya kwamba walimu wote wale wanaofanya kazi kwa mipaka yote ya Kenya wamelindwa, wako na usalama wa kutosha, ndipo waweze kupeana elimu.
Viongozi wa kidini wameungana mikono na viongozi wa kisiasa kwa juhudi za kueneza amani katika kaunti ya Pokot Magharibi na Turkana. Kama anavyoripoti Wamaitha Kamau, viongozi wa kidini wamesema kuwa haja yao kuu ni kuwashirikisha viongozi wote wa kaunti hizo mbili katika kufanikisha amani ya maeneo hayo.
Viongozi wa kidini katika eneo la Turkwel, kaunti ya Pokot Magharibi, wameandaa hafla iliyohudhuriwa na aliyekuwa gavana wa Pokot Magharibi, Profesa John Krop, kwa madhumni ya kushiriki juhudi za kudumisha amani.
Mimi nilipo Morias, mimi nimetoka kwa hiyo ngoroko, nimeliokoka nikawacha mambo ya bunduki nikapeana kwa serikali. Mimi nikaokoka nikapata amani. Ndio mimi nataka kila mtu apate amani.
Zaidi sana tunahitaji amani ili watoto wetu ama watu wetu waishi kwa amani na wafanye kazi yao bila wasiwasi.
Profesa John Krop amezungumza na kusema kuwa muungano huo utahakikisha amani imedumishwa katika kaunti ya Turkana na ya West Pokot. Aidha, profesa huyo ametoa ombi kwa rais kuwa achukue hatua kama alivyofanya hapo awali ya kuwaita viongozi wa maeneo hayo pamoja ili wawe na kongamano ambapo watafuatilia masuala haya ya amani.
Mungu, hii safari tumeanzisha ya amani, tutembee nayo twende mbali na mbele. Ningeliomba President, the same way you did when you were deputy president, ulituita viongozi wa Pokot na Turkana ukatushikisha pamoja. Why don't you repeat the same formula? Kwanza wenye wako inaonekana wenye wako sasa uongozi hawaelewi. Ulinilazimisha mpaka tukapendana na Noko, tukaenda safari ya mbali.
Viongozi hao wamewaomba wakazi wa maeneo haya, haswa vijana, kuhakikisha hawajajihusisha na kesi za jinai ili wasaidiane na viongozi kuendeleza amani. Vilevile viongozi hao wametoa ombi kwa serikali kuu kuingilia kati masuala ya mipaka ya ardhi ya maeneo hayo ili kuepuka ugomvi baina ya wakazi wa Turkana na wa West Pokot.
Lakini kitu moja ni mambo ya boundary ndio ametuletea shida, ndio watu wanapikana kwa sababu ya boundary.
Na hivi ndio tumeanza na tutaendelea kuhimiza wachungaji wetu wa Turkana pia tukutane na wao, tu hold meeting, tuone suluhu.
Wamaitha Kamau, Kirk Machweo.
Na mtazamaji, mwelekezi wangu ananiambia kwamba tayari muda wa habari umekamilika, hivyo basi sina budi ila kuondoka. Lakini kabla niondoke, mtazamaji, mwendo saa 2 kipindi Uongozini kitakuwa kinakujia moja kwa moja hewani na atakuwa naye mbunge mteule Sabina Chege ambaye atakuwa akizungumza na katibu mkuu wa kanisa la PCEA Daktari Robert Wayenya kwenye kipindi Uongozini. Hivyo basi usibanduke, manake tayari wako kwenye jengo na itakuwa kipindi hicho kitakuwa kinakujia kwa muda usiokuwa mrefu, manake saa 2 juu ya alama kitakuwa kinakwenda hewani. Kwa sasa ni kuage na nikutakie usiku mwanana. Kwaheri. Mimi ni Chris Sambu.